Wanamatanga hamjambo. Tumefika kwa kipindi ambacho ni cha shangazi au senje. Kwa hivyo ningependa tupate pambio ya wimbo ya kukaribisha shangazi senje. Kwa hivyo shangazi, mahali ulipo, karibu. Na ujue kwamba hali ya anga jinsi ilivyo, usianze perepere tulienda na senje tukafanya nini. Historia itaeleza mambo ya mwenda zake. Ukikuja hapa ni lengo jina la.
Kidogo kidogo. So, kuna tangazo kidogo. Yes, ndio. Haya, niko natangaza hapa. Tafadhali, tafadhali wana matanga. Wakwe wamesimama. Nimekutana na wakwe hapa kwa gate, wamesimama. Tafadhali, kama unajua wewe ni mwenyeji wa hii area, tafadhali si uwapee wageni, tafadhali wasimame, waketi. Tafadhali wakwe wasisimame na nyinyi wenyeji mmeketi, haswa sana watu wa familia. Asante.
Asante sana bwana chairman. Huyu amekuwa bwana chairman kwa ajili ya tangazo maalum. Kwa hivyo shangazi, mahali ulipo, senje. Yaani mpendwa hakuwa na senje. Senje. Kama hayuko turuke twende kwa kipindi kingine kwa sababu tunakimbizana na hali.
Kidogo tu.
Chairman.
Pikipiki imezuia jikoni. Tafadhali. Kuna ula, kama unajua umepaka pikipiki hapo kwa jikoni, umezuia wamama wanataka kuingiza kuni. Tafadhali nenda utoe pikipiki, tusiharibu matanga. Asante.
Asante bwana chairman kwa tangazo hilo jinsi linavyopita. Huyu ni chairman ambaye alisimamia jinsi mambo yalivyo. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, shangazi, mahali ulipo, kama hauko tuite mjomba, kwa sababu hatuko hapa kuanza kungojana na watu ambao wako mbali kule. Tulianza saa 2, ingekuwa saa hizi shangazi mko tayari eh? Haya, wajomba kujeni, kwa sababu tunaona kana kwamba shangazi wanaleta kuchelewa chelewa hapa eh?
Mkubwa kidogo kidogo kidogo. Kwakhachaka khwinonia masika, khulenonianga masika. Abashere wa mama, tulisema maji ya watu wa kawaida, watu wa area, watu wa familia ni maji ya tangi. Tena tangi imeandikwa tu vizuri, maji safi. Tafadhali tukunywe maji ya tangi. Maji ya chupa ni ya watu kutoka Nairobi.
Yeah, true.
Maji kutoka ya watu wa Nairobi ni ya nini? Ni ya chupa. Na tumenunua tu tasani mbili. Tafadhali. MC.
Asante tangazo la chairman. Kwa hivyo tunaita wajomba, shangazi wakichelewa wajomba, hocha hocha kuja kwa lengo. Historia hapa itaeleza mambo ya mpendwa, usianze tu efe hocha wanje, no no no. Chairman.
Tunaunda matanga. Haya, tangazo hapa. Muronji. Muronji popote alipo. Muronji yako wapi? Muronji.
Oh, ndio ule. Ndio ule.
Muronji umepotea na ufunguo ya store. Wanataka kutoa vitu kwa store tafadhali. Muronji penye huko wanataka ufunguo ya store watoe nyanya. Hawajakaranga sukuma. Tafadhali Muronji.
Asante kwa tangazo hilo bwana chairman, kwa sababu wageni wanatoka sehemu za mbalimbali, lazima ashughulike jikoni ili tukimaliza wageni wanakula na kwenda. Hoja wachomba, kama hakuna twende kwa kipindi kingine. Mashemeji kujeni, mashemeji, mashemeji pande zote. Hata mnapokosa kukuja hivi mnaturahisishia sana.
Ya mwisho, ya mwisho, tangazo ya mwisho tafadhali. Haya, nisikilize vizuri. Munisikize vizuri kabisa. Naona tumeanza kuharibu matanga ya mwenda zake. Kuleno nianga masika bashere. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Kuna watu hapa tumekesha hapa kutokea jana. Hata hatujakula. Mtu kama mimi mkiniona siku tatu nikikesha kwa hii matanga, ndio ifanane jinsi mnavyoiona. Tusikosanie kwa jikoni wa mama. Tulisema kuku ni ya watu wa kanisa na wale wakwe ambao wametoa nini, wametoa mahari. Tafadhali Nyama iko kwa wingi, mtumie nyama tafadhali, msisumbue mama kwa jikoni. Alafu wako ambao hamjatoa mahari tafadhali, kwa hii boma hakuna kukula kuku. I hope tunaelewana vizuri. Tusiharibu matanga ya mwenda zake. Alikuwa mtu wa heshima sana. Munisikize vizuri. Alafu kabla hujaendelea msi, kwa hii matanga tuko na madeni.
Yeah, true.
Hizi tents mnazoziona tunadaiwa, viti tunadaiwa, hata ng'ombe hatukumaliza kulipa. So tunaomba kupitia kwa MC tafadhali, wafanye harambee.
Yes.
Hawa watu wafanye harambee. Tunahitaji takriban shilingi 80,000.
Deni.
Tusiache mjane na deni. Mimi nitaanza kutoa, niko na 50 bob.
Asante. Makofi kwake. Chairman anaanza na 50 bob. Kikifika kipindi cha faraja, nadhani kila mtu atafanya jinsi chairman amesema, kwa sababu yeye ndiye amejua uzito wa haya matanga. Kwa hivyo ningependa mashemeji mahali mlipo.